Shukuru pamoja nasi. Hebu ukiwa umesimama hivyo hivyo, sikiliza maneno haya katika Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 6. Biblia inasema, basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutenda kazi, kwa kuwa maana hakuna wa kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, angali moyoni mwako, mimi niko hapa, niko pamoja nawe, na moyo wangu ni kama moyo wako. Neno hili linatuambia ya kwamba moyo alionao mchungaji wako, huo ndio sehemu ya moyo wako. Huo ndio sehemu ya moyo wako. Huo ndio sehemu ya moyo wako. Awe sehemu ya moyo wako. Yule mbeba silaha akasema, Bwana haokoi kwa wachache au kwa wengi, ili mradi yeye yuko pamoja na sisi, lazima kitaeleweka. Msiwe kinyume na wachungaji wenu, msiwe kinyume. Nyinyi ni wabeba silaha, lakini yupo Jonathani ambaye anayewatangulia katika safari hiyo. Muwe na uhakika ya kwamba Mungu wetu kwa wengi anaokoa, kwa wachache anaokoa, kwa wengi anaponya na kwa wachache anaponya. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Amen. Naomba ukae. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mpaka leo, sawa, tuna makundi ya watu wa aina tatu. Kuna waoga wanaotetemeka. Amen. Lakini kuna watu ambao hawana maono. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua maisha ya watu wasiokuwa na maono, unajua yakoje? Watu wa namna hiyo mpaka hata sasa hivi hawajaamka. Amen. Bwana asifiwe sana. Mtu anaamka kitandani, anachukua karibu saa nzima, anafikiria aende wapi. Sema amina. Sema amina. Na mtu mmoja anaweza kafunga safari kutoka Buhongwa anaenda mjini ili akazunguke zunguke tu, na anapita hata kwenye sehemu za magazeti, wanamwambia unachukua gazeti, hapana, mimi napita pita tu, mimi napita pita tu. Maana yake ni kwamba hana maono, hana vision. Na watu hawa ni wale ambao unakuta ni mtu mzima lakini bado unafugwa na mjomba, ni mtu mzima bado unafugwa na shangazi. Hawa ni watu ambao wa ajabu sana. Na hawa kwa habari ya vijana lazima muwe macho. Kwani leo hii tunasikia kuna mashangazi. Mashangazi manake si wanabeba watu wa vijana wasiokuwa na maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni kijana unayejitambua una maono, unaweza kwenda kukaa na shangazi kweli? Wewe wote ambao wanaokaa na mashangazi ni wale ambao wasiokuwa na maono, wasiokuwa na maono, wasiokuwa na maono. Na ndio maana Mungu hataki watu wasiokuwa na maono. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe na mipango yako ya leo na ya kesho.
Amina.
Haleluya. Na unapopanga hiyo mipango, magumu lazima yawepo, changamoto lazima ziwepo, lakini nyuma unasikia kuna sauti inakwambia usiogope, mimi niko pamoja na wewe, nitahakikisha ya kwamba yale malengo ambayo ulionayo lazima yatimie.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Usifanye jambo lolote pasipokuwa na malengo, kwa sababu malengo ndiyo ambayo yanayokupa mfumo wa maisha ya wewe kuishi. Malengo ndiyo atakao kuchagulia hata sehemu ya kuabudu, abudu wapi. Leo hii watu wanaabudu, ukimuuliza kwa nini anaabudu hapa, anasema ninaabudu hapo kwa sababu yule mchungaji mwenye kanisa tulisoma naye shule ya msingi. Mtu huyo, Bwana asifiwe sana. Yaani sababu ya msingi kwa nini anaabudu hapo, sio kwamba malengo yake ya kesho yatimie. Mchungaji wa pale unamfahamu. Okay, shida sio kumfahamu. Je, una uhakika Sema amina. Sema amina. Hapo ambapo unaposali una uhakika patakuvusha Yordani uambukie upande wa pili, patasababisha malengo yako yatimie, au uko hapo kwa ajili ya sababu zingine ambazo sio za msingi.
Amina.
Mtu mmoja akasema hivi, akasema, mchungaji, mimi pale napoabudu sipati cha kiroho wala cha kimwili. Sasa moyoni nikasema unafanya nini hapa? Yaani anakuja anatoka kama alivyoingia, anakuja anatoka kama alivyoingia. Maana yake shida sio pale unaposali, shida ni kwamba wewe haujui kesho yako ikoje, kwa sababu hauwezi ukaifikia kesho yako. Lazima uambatane na watu ambao wamejipambanua. Sema amina, sema amina, sema amina. Uambatane na watu waliojipambanua. Ndio maana mfanyabiashara maarufu huwezi ukakuta rafiki yake ni muuza mkaa. Bwana asifiwe sana. Wanatembea kwa makundi. Haleluya. Wanatembea kwa makundi, kwamba huyu kuna kitu nachookota kwake, kwa sababu maisha ambayo unayoishi leo ni tunda la wale wanaokuzunguka. Hebu sema, mimi ni tunda ya wale wanaonizunguka.
Mimi ni tunda la wale wanaonizunguka.
Sasa hilo tunda linalika au limeoza? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni mwanafunzi kwa vyovyote wanaokuzunguka wakoje? Kwa sababu ukizungukwa na watu wasiokuwa na maono, na wewe lazima uzimshe maono. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na hasa mahali ambapo unapoabudu, amen. Alivyo mchungaji. Mchungaji ni mtu aliye na vision na washirika watakuwa na vision. Mchungaji ni mtu wa imani na washirika watakuwa watu wa imani. Mchungaji ni mwana maombi na washirika watakuwa watu wa maombi. Mchungaji ni mtu mwenye upendo na washirika watakuwa wenye upendo. Shika jirani yako mkono, wewe unaambatana na nani? Unaambatana na nani? Bwana asifiwe sana. Unaambatana na nani? Bwana asifiwe sana. Yaani janga la washirika katika siku za mwisho, unakuta marafiki zenu wa karibu, amen. Marafiki zenu wa karibu wengi ni wale ambao mpaka wameshindikana kwenye mtaa. Wewe rafiki yako wa karibu alishavunja mji kwenye ndoa. Halafu wewe siuelewe kwamba na wewe kesho na kesho kutwa atakupandia nini? Sasa kwa nakwambia tu hao wanaume achana nao sana, mimi nawajua sana kuliko wewe. Unayeambatana naye ni wale ambao waliokoka zamani wakaasi wakarudi nyuma. Kila unachosema na kwambia wewe ukaniambia lolote, kama ni wokovu mimi naujua. Wewe unasikia sana. Wewe endelea tu kudanganywa danganywa. Mimi nilidanganywa danganywa nikafika mahali nikashituka. Na wewe shituka. Hao ndio unaoambatana nao. Kwa nini unaambatana na watu namna? Unaambatana na watu kwa sababu huna maono. Lakini neno hili mchana wa leo linakutaka, haleluya, usiwe tu mlango wa mzuri, lakini pia uwe na mawazo mazuri. Unaweza kuwa uko kwenye mlango mzuri, lakini mawazo yako sio mazuri. Lakini mchana wa leo Bwana anakuambia ya kwamba hata kama mawazo yako yalikuwa ni mabaya, hata kama mawazo yako yalikuwa ni ovyo ovyo, lakini Mungu anasema uwe na maono, uwe na direction, uwe na
Amen.
Na ngoja leo nikupe kazi ya nyumbani. Hebu sema kazi ya nyumbani. Ukirudi leo nyumbani, nenda kwenye phone book yako ya simu, sawa? Alafu pitia wale wote uliowasave, sawa? Ukifika kwenye jina moja unalitafakari kwanza ili jina. Huyu kweli ana uwezo wa kunivusha mahali popote? Hana mahali pa kukuvusha, delete. Wewe una rafiki wa karibu, usiku akikupigia simu lazima ana shida. Wa nini?
Bwana asifiwe sana. Kila akikupigia simu una 2000 ya karibu, mwambie zile ya karibu wala ya mbali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa maana yake wewe ni rafiki yangu kwa sababu bakiza wale marafiki ambao wanaoona kile ulichonacho cha thamani ndani ya moyo wako, na wako tayari kuweza kukiinua, wako tayari kukuona. Unapochoka wanakuambia inuka uangaze. Unapotaka kurudi nyuma pia songa mbele. Oh, unaposhindwa kuomba wako tayari kuomba kwa ajili yako, wako tayari kuja kukutia moyo. Kuna mtu akikupigia ujue kuna msiba. Yaani yeye ni wa hivyo tu. Una habari? Tumefiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa uone wewe kama amekupandia roho ya mauti kwenye safari yako. Punga mkono kama unanielewa. Punga mkono kama. Kwa hiyo watu, kundi la kwanza watu wanaogopa na kutetemeka na watu wasiokuwa na maono. Mtu mmoja mahali fulani akaulizwa hivi, alikuwa ni kipofu. Wakamuuliza hivi, hebu tuambie moja ya hatari kubwa kwa mwanadamu ni ipi? Hana macho. Kwa hiyo walitegemea atawaambia hivi, moja ya hatari kubwa ni kuishi bila macho. Alikuwa ni kipofu. Lakini alikuwa ni kipofu ambaye amefanikiwa. Tunafahamu kuna watu ambao wana ulemavu kwa jinsi ya mwili, wamewaajiri wasiokuwa walemavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule akamjibu akamwambia hivi, kati ya watu ambao ni hatari duniani ni watu ambao wanaoishi pasipokuwa na maono. Haleluya. Ambao wao wanasumbuka na leo yao tu. Madamu leo ana kiatu kipya, ana suruali mpya, ana gauni jipya, nyumbani debe la unga limejaa, na mkaa ulibaki kiasi, na sukari robo, anaona maisha kabisa hapo hahitaji cha ziada. Nataka nikwambie pamoja na hayo yote lipo la ziada. Lipo la Shika jirani yako mkono, mwambie lipo la ziada. Usiridhike na hali ambayo ulio nayo. Lipo la ziada.
Amina.
Kwa hiyo hayo makundi mawili, Mungu akasema haya siwezi kwenda pamoja nao, lakini kundi la mwisho ambalo sasa tunataka twende tukaliangalie ni kundi la wale ambao wanaoona, watu walio na maono. Kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 19 mpaka 21. Warumi sura ya 4 mstari wa 19 mpaka 21. Naomba nisome. Umefika?
Basi je, uweli huo ni kwa hao waliotahiriwa?
Umesoma Warumi kweli?
Ni Warumi 4:9.
Sio 9. Ni Warumi sura ya 4 mstari wa 19 mpaka 21.
Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Pigia Yesu makofi mazuri kama leo. Pigia Yesu makofi mazuri kama leo. Anayezungumza maneno hayo ni baba yetu wa imani. Sema baba yetu wa imani.
Baba yetu wa imani.
Ambaye Abraham anajipambanua, anasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Je, kweli Ibrahim alikuwa sio dhaifu wa imani? Kwa sababu kuna kipindi ambacho Mungu alimwambia hivi, inua macho yako juu, angalia angani, zile nyota utakazoziona ndio itakuwa sawasawa na uzao wako. Biblia inasema Abraham akaanguka kifudifudi akasujudu.
Akasema, je, mtu kama mimi ninaweza nikafanikiwa hali tumbo la mke wangu Sara hawezi kuzaa, na mimi mwenyewe nimekwisha kukoma katika zile desturi? Lakini huyo huyo Abrahamu ambaye alikuwa ni dhaifu wa imani akaambatana na mtu aliyekuwa na imani ambaye alikuwa ni mtoto wa Nuhu aliitwa Shem. Haleluya, haleluya. Unaambatana na nani wewe? Unaambatana na nani? Una maono, ambatana na watu walio na maono. Una vision, ambatana na watu walio na vision. Kwa hiyo Abraham anamkatalia Mungu, anamwambia, je, mtu kama mimi naweza nikapata mtoto na kwa mke wangu Sara ambaye amekwisha kukoma katika desturi zake? Lakini baada ya hapo Abrahamu aliambatana na mtoto wa Nuhu aliyejulikana kama Shem. Kwa hiyo Shem akaanza kumfunda Abrahamu na kumwambia hivi, huyu Mungu tuliye naye ni Mungu ya watu walio na maono. Haijalishi uko katika mazingira hayo, lakini elewa neno moja tu, yeye Mungu siku zote aweza kuyatimiza yale ambayo aliyoyaahidi. Ndio maana Ibrahim anasema naye akwisha kuiona hiyo ahadi. Aliiona wapi? Haikuwa ahadi ya leo, haikuwa ahadi ya lini, akaiona ahadi imemtangulia mbele. Lazima utanguliwe na ahadi. Ahadi gani inayokutangulia? Ahadi gani inayokutangulia? Hiyo ahadi Abraham akaiona. Alipoiona hiyo ahadi, Biblia inasema akatiwa nguvu, akasonga mbele, huku akijua ya kwamba Mungu si mwanadamu hatasema uongo. Yeye anaweza akayafanya yale aliyoyatarajia kwa majira yake na kwa nyakati zake. Lakini kabla haujafikia kwa hayo ambayo Mungu ameyatarajia ayafanye kwako, utapita kwenye magumu, utapita kwenye changamoto, utapita kwenye misukosuko. Lakini unapokwenda kuiona ile ahadi, hautarudi nyuma, utasonga mbele. Hautaacha kuja kwenye maombi, utakuja kwenye maombi. Hautaacha kumtumikia Mungu, utamtumikia Mungu. Hautaacha kutoa sadaka, utatoa sadaka. Hautaacha, utasonga mbele, utasonga mbele. Ni kitu gani ambacho kinakufanya usonge mbele? Ni kwa sababu ya ile ahadi, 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 ni kwa sababu ya ile ahadi. Wakati nakuja kwenye semina ya mwezi wa pili, nilisema ya kwamba haleluya, mwaka huu iwe mvua iwe kiangazi, lazima tuhame mahali hapa. Tulikuwa hatuna hata mia. Pesa hatukuwa nayo na tulikuwa wachache hivyo hivyo, lakini tulipoiona ile ahadi ya kulipa uwanja milioni 27, tukatiwa nguvu, tukasonga mbele, tukasonga mbele, tukasonga mbele, tukasonga mbele. Sasa nataka tu niwaambie ya kwamba Mungu amelianzisha hili, yapo makubwa ambayo yanakuja katika siku za usoni. Lakini tunayo kazi moja. Hebu sema tunayo kazi moja. Wale 300 ambao tumesaza, haleluya, tunayo kazi moja ya kuwapiga Wamidiani, ya kuwapiga Wamidiani. Wamidiani lazima wapigwe, lazima wapigwe. Wamidiani ni watu gani? Wamidiani ni wachawi wanaozuia kazi ya Mungu isisonge mbele. Wamidiani ni wale ambao hawataki kanisa liongezeke, lazima wapigwe, lazima wapigwe. Wamidiani ni wale ambao wanaoachilia roho ya mauti, hiyo lazima ipigwe, lazima ipigwe. Wamidiani ni wale ambao wanaoachilia roho ya umasikini, hiyo lazima ipigwe. Wangapi wanasema Wamidiani lazima wapigwe? Wangapi wanasema Wamidiani lazima wapigwe? Wangapi wanasema lazima wapigwe? Wangapi wanasema lazima wapigwe? Wangapi wanasema lazima wapigwe? Inuka mara moja wapigwe Wamidiani. Kila mmoja apiga Wamidiani. Kila Midiani anayezuia baraka zako. Kila Midiani anayezuia baraka zako. Kila Midiani anayezuia hatima yako. Kila Midiani anayezuia biashara yako. Kila Midiani anayezuia biashara yako. Kila Midiani anayezuia Nasema piga, nasema piga watu wanaozuia maono yako, wanaozuia ndoto yako, wanaozuia ndoto, wanaozuia ndoto. Piga Wamidiani wanaoharibu ndoa yako, piga Wamidiani, piga Wamidiani, piga Wamidiani waliokutamkia ya kwamba hautaendelea, ya kwamba hautasonga mbele. Piga Wamidiani, piga Wamidiani, piga Wamidiani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jiombee maono ambayo ulionayo Mungu ayatimize. Omba maono ambayo ulionayo ndani mwaka huu. Ndani ya mwaka huu unaona nini? Unaona nini? Abrahamu akisha kuiona ile ahadi, hakika akatiwa nguvu, akajua ya kwamba Bwana lazima atayatimiza yale aliyokusudia. Ikiwa amekusudia akupe kiwanja mwaka huu, usiogope, usiogope, amini tu, unakwenda kuvuka hapo. Bado unaishi kwenye nyumba za kupanga, amini tu, Bwana, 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 Bwana. Naona Wamidiani waliokuwa wamekaa kwenye njia yako wanaachia. Wamidiani waliokuwa wameshikilia baraka zako wanaziachia. Wamidiani waliokuwa wameshika ufahamu wako wanauachia. Wamidiani, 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 Wamidiani hawatakushikilia tena, hawatakushikilia tena. Walikufanya usiwe mwaminifu, unashindwa hata kutoa zaka, unashindwa hata kutoa sadaka. Hao ni Wamidiani, hao ni Wamidiani, hao Wamidiani, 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 Wamidiani. Wamezuia nini kwako? Wamezuia nini kwako? Wamezuia nini kwako? Piga, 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 piga Wamidiani, piga Wamidiani, piga Wamidiani, piga Wamidiani, piga Wamidiani, piga Wamidiani, piga. Sambaratisha, sambaratisha. Panapotakiwa kusambaratisha, sambaratisha. Panapotakiwa kuharibu, haribu. Panapotakiwa kubomoa, bomoa. Panapotakiwa kuangamiza, angamiza. Angamiza, angamiza. Waliokuweka kwenye mashimo wakuachie. Waliokushikilia kwa kamba za mikatale ikatike. Waliokushikilia kwa minyororo ikatike. Waliokushikilia kwa vyovyote vile wakuachie. Waliokuweka magerezani wakuachie. Ninasema wakuachie. Ninasema wakuachie. Ninasema wakuachie. Ninasema wakuachie. Waliokutamkia maneno mabaya, ninasema wakuachie. Waliosema kwamba hautafanikiwa, ninasema wakuachie. Waliosema kwamba hautaolewa, ninasema wakuachie. Waliosema umefanya unasoma lakini hutapata kazi, ninasema wakuachie. Ninasema watakuachie. Waliosema hautainuliwa, ninasema wakuachie. Ninasema wakuachie. Waliosema biashara yako itaharibika, ninasema wakuachie. Waliosema utafukuzwa kazi, ninasema wakuachie. Waliosema hautapanda cheo, ninasema wakuachie. Ninasema wakuachie. Ninasema wakuachie. Ninasema wakuachie.
Lazima vikuachie, lazima vikuachie, lazima vikuachie, lazima vikuachie, lazima vikuachie. Kila vifungo, kila maagano yaliyokuwa nyuma yako lazima yakuachie. Kila hatia iliyokuwa ndani ya moyo wako, hiyo hatia ikafutike, hatia ikafutike katika jina la Yesu. Ukurasa wako wa zamani ukachanwe, huo ukurasa ukachanwe, ukurasa mpya uumbike, uumbike. Kandalaboko kandalabasaka. Hatima yako ya kesho iwe mpya, iwe mpya, iwe mpya. Uambatane na watu sahihi kwa majira sahihi na kwa nyakati sahihi. Ulivyoambatana na watu ambao wamekuchosha, wamekufikisha hapo ufika, sasa yatosha, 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 yatosha. Bariki kazi ya mikono yako, bariki kazi ya mikono yako, yale maono na ile ndoto ambayo anayo Bwana ukaitimize, Bwana ukatimize. Ule muda wa kulia, ule muda wa kusononeka, sasa yatosha. Achilia amani ndani ya moyo wako, achilia furaha ndani ya moyo wako, achilia, rudisha tumaini ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako. Yarabokoa, yandaraboko, ibababa karabasaka, yakarabasaka, yakarabasaka. Bwana aponye shida na mateso ambayo ulikuwa nayo kwa jina la Yesu. Kila sehemu iliyokuwa na shida kwenye mwili, kuanzia utosi wa kichwa mpaka unyayo wa miguu, pokea uzima katika jina la Yesu. Labaka iboboko barabasa yaka isaka, kwa jina la Yesu. Wapo kama kuna Midian au kuna Wamidian waliojibanza kwenye mwili huu, haya mara moja toka, mara moja toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wamidiani wanatoka hao, mwache tu, mwache tu. Wamidiani hao wanatoka, wapishe Wamidiani waondoke, wapishe Wamidiani waondoke, wapishe Wamidiani waondoke, wapishe Wamidiani waondoke, wapishe Wamidiani waondoke. Usikae na Wamidiani, usikae na Wamidiani, usikae na Wamidiani. Wamidiani lazima wapigwe, Wamidiani lazima wapigwe, Wamidiani lazima wapigwe, Wamidiani lazima wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatutaki kuabudu na Wamidiani. Wamidiani lazima wapigwe, Wamidiani lazima wapigwe. Haya, Wamidiani mwage, Wamidiani mwage, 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 mwage. Haya, toka. Hatuwezi kuabudu na Wamidiani. Wamidiani lazima waondoke, Wamidiani lazima waondoke. Na wewe kama unahisi una Wamidiani unaishi nao, njoo mara moja. Hatuwezi kusafiri pamoja na Wamidiani, hatuwezi kusafiri pamoja na Wamidiani, hatuwezi kusafiri pamoja na Wamidiani, hatuwezi kusafiri pamoja na Wamidiani. Wamidiani lazima wakuachie, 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 wakuachie. Marufuku kuambatana na Wamidiani, ni marufuku kuambatana na Wamidiani. Wamidiani ndio walikuwa wamekushikilia, Wamidiani walikuwa wamekushikilia. Wanapofusha macho yako lazima wakuachilie, lazima akanabasaka yakarababababababa yandarabababa yababababababa yandarabokorikandalabasaka yandarabokorikandalabasaka karababababababa yandarabokorikandalabasaka yabababababababa ikandalabasaka. Hao Wamidiani lazima wakuachie, hao Wamidiani lazima wakuachie, hao Wamidiani lazima wakuachie, lazima wakuachie, lazima wakuachie kwa jina la Yesu, lazima wakuachie, lazima wakuachie. Hatuwezi kusafiri safari pamoja na Wamidiani. Wamidiani lazima wakuachie, Wamidiani lazima wakuachie.
Bwana ametusaza tukiwa kundi dogo. Bwana ametusaza tukiwa kundi dogo. Anajua Wamidiani wako ndani ya uwezo wetu. Anajua Wamidiani hawatatushinda. Anajua Wamidiani lazima tuwashinde, lazima tuwashinde, lazima tuwashinde, lazima tuwashinde. Haya, pepo, pepo, haya nakuapisha. Rudi, rudi kuzimu, rudi kuzimu kwa jina la Yesu. Awe mzima, awe mzima. Rudisha fahamu zake, rudisha fahamu zake. Haya, nahesabu 1, 2, 3. Haya, rudi kuzimu, rudi. Amen. Naomba wengine mnisikilize wakati wa huduma ikiendelea mahali hapo. Naomba wengine mnisikilize. Sasa kama katika mchujo wote huo kutoka watu 32,000 tumebakizwa 300, haujaona kwamba hii ni neema kubwa ya kuweza kumshukuru Mungu kwamba imekuwaje wale 31 na 700 wameonekana hawafai, lakini mimi na wewe tunaonekana kwamba tunafaa kutembea pamoja na Mungu kwenye kazi yake, kwenye ujenzi na chochote kile. Na kwa sababu hii tunakwenda kutoa sadaka ya shukrani. Ikiwa una sadaka ya shukrani, weka, leta kwenye madhabahu, alafu twende tukamshukuru Mungu. Kama kanisa mlikuwa mmeandaa sadaka ya shukrani, utaweka kwenye madhabahu hii ili tumshukuru Mungu. Karabasata yandalabakumekandalabasaka yandalabakumekandalabasaka. Weka sadaka yako ya shukrani, alafu tutakwenda kumshukuru Mungu. Tutakwenda kumshukuru Mungu. Kama kanisa mlikuwa mmeandaa sadaka ya shukrani, kwa sababu hatuwezi kumshukuru Mungu mikono mitupu. Hatuwezi kumshukuru Mungu mikono mitupu. Weka kitu cha thamani katika, weka hicho kitu cha thamani. Ya Baba, kuna kumshukuru Mungu kwa maneno, lakini kuna kumshukuru Mungu kwa matendo. Sasa maneno siku zote ni maneno tu kama maneno. Maneno hayajawahi kuwa na nguvu isipokuwa matendo. Sulemani akaweka sadaka kwenye madhabahu mpaka pakawa sehemu ya madhabahu ikajaa na kufurika. Mungu akamtokezea akamwambia, hakika Sulemani, moyo wako na macho yangu na roho yangu itakuwa pamoja nawe. Wakati unapoendelea kuweka sadaka yako, utaleta sante kwa ajili ya binti ambayo Mungu amekufungua. Wamidiani hawatakuwa pamoja na wewe. Hatutaki ukae mlango mzuri halafu wewe mwenyewe usiwe mzuri. Hapana, unakaa mlango mzuri na wewe uwe mzuri kiafya, uwe mzuri kihekima, uwe mzuri, kila kitu kiwe kizuri, kwa sababu tuko kwenye mlango mzuri. Tunakwenda kumshukuru Mungu pamoja na kupata uwanja, lakini kwa mujibu wa neno la Mungu, kwa nini tubaki 300? Haleluya! Kwa nini wale 31 wote na 700 wakaonekana hawafai, alafu mimi na wewe tukaonekana tunafaa? Haitampendeza Mungu tukiondoka hivi bila kumshukuru. Haleluya! Na tunapokwenda kumshukuru, tutakuwa tunatembea kifua mbele tukijua kwamba Bwana yuko pamoja na sisi. Na ikiwa Bwana yuko pamoja na sisi, lazima tukauone mkono wake wenye nguvu. Naomba wote mlio na bahasha wote mpite mbele niweze kuwaombea. Kama ni ya kanisa, kama ni ya kanisa unaweza kaweka hapo madhabahuni. Oh, asante. Watu wa mahali hapa mnatisha. Yaani mko tayari kwa wakati unaofaa na kwa wakati usiofaa. Kweli mpaka Mungu kuwapa neema hii, mmestahili kuweza kupata neema hii.
Inua hiyo bahasha yako huko, alafu na Mungu wa mbinguni apate kuweza kuiona. Asante. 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 Tunakusubiri wewe ambaye inua bahasha yako juu. Mbingu zione, malaika waione, maserafi waione, wazee 24 waione, na hata Yesu ambaye ameketi katika mkono wa kuume apate kuweza kuiona. Nitakwenda kukuombea, lakini nakuombea. Baba, katika jina la Yesu, siku zote wewe unalituma neno lako kututoa kwenye maangamizi. Tayari tunaelekea vitani, tunaelekea vitani, lakini umeona wengine wote hawastahili kwenda vitani, lakini tuliobakia wachache ambao umejisazia kwayo, umetuona tunafaa, na kwa sababu umetuona tunafaa, ya kwamba tuko tayari kuweza kuwapiga Wamidiani, kuweza kuwapiga wachawi wote, kuweza kuyapiga majini yote, kuweza kuwapiga wale wote walio kinyume na sisi. Yesu, mioyo yetu tumeona haitoshi, tumeinua sadaka zetu upate kuweza kuzipokea mchana wa leo. Kila moja moja aliyekuwa dhaifu mfanye kuwa hodari, aliyekuwa amechoka mfanye kumuimarisha, aliyekuwa amefikiria kurudi nyuma mfanye kusonga mbele, aliyekuwa haoni kesho yake mfanye kuiona kesho yake, aliyekuwa hana maono mfanye kuwa na maono. Kwa haya yote na mengine ambayo sijaomba, ninawatamkia baraka, nawatamkia ushindi katika jina la Yesu. Tumebakiza miezi 6 kabla mwaka 2025 haujaisha. Ndani ya hii miezi 6 ninatamka ya kwamba waliokuwa chini lazima wainuliwe, waliokuwa mwisho lazima wawe wa kwanza, waliokuwa mikia lazima wawe vichwa. Baba, tunakushukuru, tunakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu. Sadaka hizi wanazozitoa yamkini ni pesa, yamkini ni vitu, vina sifa ya kuisha, lakini maombi haya nimeambatanisha na sadaka hizi. Haya maombi yawe nyuma siku zao, yawe nyuma siku zote, yawatangulie walio wafanya biashara, yawatangulie walio wafanya kazi, yawatangulie walio wakulima, yawatangulie hata wanafunzi, yawatangulie wasiokuwa na shughuli. Maombi haya na sadaka hizo ziwatangulie. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Pokea, pokea sadaka zetu zinazotafasiri jinsi ambavyo moyo wetu unavyokupenda, moyo wetu unavyokufurahia. Wapo waliosema hawa watu watakaa kwenye upangaji miaka yote, lakini walivyoona wao sivyo jinsi ambavyo ulivyoona wewe. Miongoni mwa sadaka hizi ni sadaka ambazo tunakushukuru pia kwa kutupa eneo zuri ambapo Mungu taabudiwa, ambapo Mungu tatukuzwa, ambapo Mungu patakuwa sehemu ya makimbilio. Watu watakuja na shida zao, watu watakuja na tabu zao, watu watakuja na vifungo, watu watakuja na maagano, lakini kwa neno lako ukimtumia mtumishi wako, naamini utalidhihirisha, watu wataponywa, ishara na miujiza vitatendeka siku zote. Na kwa kadiri unavyoibariki madhabahu hii, ninaomba ukawabariki wote waliosimama kwenye madhabahu hii na wale ambao wapo ibadani lakini hawajaweza kusimama, lakini kuna wengine walitamani kuja ibadani lakini hawakuweza. Ninatamka neno la baraka kwa ajili yao. Natamka neno la baraka kwa ajili ya madhabahu. Natamka neno la baraka kwa ajili ya mtumishi wako Jonathan Kapeta. Natamka neno la baraka kwa ajili ya Sikia na umetutendea, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Sema amen. Utakuwa unapita hapo unanipa mkono unadamka. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Bariki. Mungu akubariki. Unaweza tukaweka tu hapo. Amen. Barikiwa. Ubarikiwe. Barikiwe. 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 Na nahitaji mkono wako zaidi kuliko hata bahasha. Barikiwe. Barikiwe. Bahasha naweka zote hapo. Nahitaji mkono wako zaidi. Barikiwe. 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 Amen. Amen. Wangapi tumebarikiwa na ibada ya leo? Ibada ya leo Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anaiongoza. Kuna vitu vilitakiwa vifanyike mwishoni vinafanyika katikati. Lakini yote katika yote tunampa Mungu utukufu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ibada yetu tumeishia hapo. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Mchungaji, hongera kwa kuwa na kanisa zuri la watu waliojaa upendo, waliochangamka na ambao wako tayari kwa wakati wote na kwa majira yote. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Sasa kwa sababu tuna ibada nyingine kule inaendelea, niseme tu kwamba tutakuwa na muda wa kuwepo. Yamkini unaweza kuwa umeandaa hiki na kile, mbarikiwe tu na Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ili tuweze kuwahi ibada ya kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tumefurahia ibada ya leo? Amen. Kwa hiyo naamini mpaka unaondoka hapa ibadani umejipambanua wewe ni nani. Amen. Mungu ni Mungu wa watu wote, lakini hatembei na watu wote. Kwa hiyo umejielewa kabisa kwamba wewe umechaguliwa utembee na Mungu. Usimwache na wala usirudi nyuma. Songa mbele. Ona yale ambayo malengo na mipango na mikakati ambayo ulionayo. Amen. Uelewe tu yupo wa kuitimiliza hiyo mipango na si mwingine, ni Mungu anayekupa pumzi. Kwa hiyo huna sababu ya kuogopa, huna sababu ya kufadhaika. Basi karibu mchungaji na utaahirisha ibada. Mungu akubariki. Ninyi nitawaombea siku tutakapokuwa sasa, kwa sababu tutakapohamia kule kwenye eneo jipya, tutakuja tena tutaliwasha kwa upya. Amen. Wakati ambapo mbingu zinakuja kuwakabidhi hiyo ardhi, lazima tuje na hatutakuja kama tulivyokuja watatu wanne, tutakuja na kwaya. Amen. Tutawasha moto mahali hapa mpaka watu wajue kwamba kumbe hawa tulijua wako wachache, kumbe nyuma yao wana kundi kubwa. Waliokuwa wamepanga kuwadharau hawatawadharau tena, wataahirisha kuwadharau, wataanza kuwaheshimu hata katika majira ambayo walikuwa hawajapanga kuwaheshimu. Lazima waheshimu. Na kwa nini lazima waheshimu? Kama Mungu amewasaza 300, maana yake amewaheshimu. Wakubali wakatae, lazima muinuliwe. Na mwaka 2025 uwe ni mwaka wa matendo makubwa ya kushangaza katika maisha yenu. Amen. Karibu mchungaji.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwashukuru wote na kwa neema ya mama yetu, Mama Upendo Peter. Asante, tunatambua nafasi yako na nimesisitiza kupatia kwa mama. Nadhani mnafahamu kwamba mama ni mama. Haleluya. Amen. Sasa nitaomba, ninashindwa, kuna kitu nashindwa kuogopa kukizungumza, lakini kuisukuma wageni ni mali ya wenyeji, na tunazingatia kabisa. Baba nilitaarifu kupitia kwa mama, ni kuombe Basi niombe mama mchungaji, mimi nitaombea kuanzia sasa hivi angalau dakika 40, kwa maana kuna sehemu kwa kweli kupita. Maanisha hivyo. Njoo mama mchungaji, dakika 2 utoe mwongozo. Kama kuna watu wa kukimbiza wapite waondoke, kwa sababu baba ni mtu wa muda. Mama sawa.
Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Wangapi tumebarikiwa na ibada ya leo? Wangapi tumepokea? Wangapi tunaamini ni wazima, ni washindi katika Roho Mtakatifu? Amen. Bwana Yesu tunamtukuza kwa uwepo wake ambavyo ametuhudumia katika viwango vikubwa. Basi na mimi sitakuwa na mengi sana, lakini kama baba alivyosema, kwa wakati huu tutakuwa tukielekea tena nyumbani kule Buswelu, kwa sababu bado kuna ibada ambayo inaendelea. Amen. Na tuliacha tumeahidi ya kwamba tutakuwa pamoja nao kwenye hiyo ibada nyingine. Lakini pia napenda kuwashukuru sana kwa moyo wenu wa ukarimu, moyo wenu wa ibada. Mungu atazidi kuwakuza sana sana sana. Narudia tena, msichoke kushikamana na watumishi wa Mungu wazuri ambao Mungu amewapa mbele yenu. Haleluya. Mtauona wema wa Bwana na wala haumtapungukiwa kwa neno lolote. Basi nichukue pia nafasi hii kwa niaba ya mtumishi wa Mungu wa Ayubu niwakaribishe sana Buswelu. Karibuni watakatifu wa Bwana. Amen. Basi nafikiri nitamkaribisha mama mchungaji mwenyeji ili aweze kuendelea kama kutakuwa na mengineyo. Haleluya. Tunawapenda, karibuni sana. Tumebarikiwa, tumejisikia amani. Amen. Mungu azidi kuwatukuza mama mchungaji, mbarikiwe sana, tunawapenda, tunawafurahia. Amina.
Amen. Mama, mama, mama huyo. Mama, mama, mama huyo. Mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo. Amen. Ikiwe mama, basi tukae. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki mama, baba huko uliko nadhani sauti inakufikia. Mungu akubariki. Tumekula tumeshiba, lakini ni zaidi ya kula. Ila ashukuriwe Mungu kwamba rohoni watu vimbiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki washirika wote, wageni wote. Pastor, Mungu akubariki kwa kufika. Watumishi wa Mungu mnaomtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, Mungu awabariki. Mimi yani hata sielewi nimeitwaje. Yani ukifika kwenye kuimba nipo, ukifika kwenye kuhubiri nipo, yani kokote utanikuta. Kwa hiyo utakavyoniona Mungu akubariki. Mama yangu Mama Kabolo, Mungu akubariki. Yani nimejisikia kufurahi sana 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 sana. Mbarikiwe wote watumishi wa Mungu, watoto wetu, Mungu awabariki kwa kuomba. Umeona faida? Faida ya maombi, faida ya maombi, faida ya kilindini. Umeiona? Usifanye mzaha. Haleluya. Nataka tuahirishe ibada, alafu wageni utawakata ndani ya dakika kama 30. Amen. Naomba usimame tuombe Mungu.
Kabla samani, naomba kulingana na ratiba yetu, sijui mwanajeshi, naomba tusimame. Umekuja na sadaka ya general, umekuja na zaka. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya huduma hiyo, na mama atamalizia. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako Mungu.
Ambao Bwana uzima wamekuja na moyo wa kupenda na kukutolea wewe. Ninakushukuru kwa ajili ya sadaka nyingine yote ile ambayo haijatajwa na mtu moyo wake wampa kupenda ili akutolee sadaka ya ujenzi, zaka pamoja na sadaka ya Jumapili kwa jina la Yesu. E Mungu wa mbingu na nchi, ukakumbuke agano lako pamoja na ukabarikie, wala asipungukiwe mahali popote pale katika jina la Yesu. Na bariki kazi za mikono yao, na bariki watoto wao na familia zao, na kila kigusa kikafanikiwe. Asante Mwokozi, kwa maana wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa kuwa umetenda, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ibada ya jioni itakuwa na ibada ya watoto. Naomba ulete mtoto wako kwa ajili ya maombezi, kwa ajili ya watoto. Ninaomba nieleweke hivyo hivyo, sita.